Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ameitengeneza kwa ajili yetu, nasi tunamshangilia na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaamini ya kwamba imekuwa ni siku njema tena kwetu, tunalitukuza jina la Mungu wa majeshi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo amina sio za Yesu. Haleluya. Basi acha niseme mwenyewe amen. Sijasikia watu wanaosema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni mwema, ubarikiwe sana wewe ambaye umekuwepo pamoja nasi tena leo. Na mimi ninamtukuza Mungu kwa ajili ya utukufu wake ambao ametupatia siku ya leo tena tupo. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nikupatie kitu kabla sijaanza somo hili. Tunapokuwa katika niunganishe tu hapo ambapo mchungaji alikuwa amezungumza. Haleluya. Juzi wiki mbili tatu zilizopita, kanisa letu la jirani, majirani zetu tu, walikuwa na mkutano wa injili uliofanyika nje ya kanisa, kama hapa mfanyie hapo nje. Walipokuwa na ule mkutano wa nje, wakafanya mkutano, wakapiga sifa kwanza, wakaabudu, wakapiga sifa. Walipokuja kwenye sifa, ulimwengu wa roho ukajua sasa tuko kwenye vita. Haleluya. Amen. Mama mchungaji wa ile kanisa ni mwimbaji. Kwa hiyo ndiye anayeongoza praise team, praise and worship team, timu ya kusifu na kuabudu, yeye ndiye anayeongoza. Lakini wakati anaongoza sifa, akapiga sifa. Alipopiga sifa, unajua sifa ni miongoni mwa vita. Hello? Kwa sababu hata shetani anataka asifiwe yeye. Kwa hiyo ukipiga tu sifa, fahamu, maana Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya sifa za watu wake. Kwa hiyo ili Mungu akae katikati ya sifa, maana yake nguvu zingine zote za giza lazima ziingie vitani, maana tayari kuna vita inaendelea na kuna majeshi tayari yako pale. Halafu bahati mbaya sana ni mkutano wa nje, kwa kuna vita kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mama mchungaji anapiga ile sifa, akapiga akapiga sifa, akapiga sifa, akapiga sifa, ikanoga kweli kweli. Lakini alipokuwa anakaribia kumaliza sifa, akashangaa anaishiwa nguvu za miguu. Halo? Nguvu za miguu zikaanza kumwishia. Zilipoanza kumwishia, mama mchungaji akaona, akatumia kahekima kake, akaona wacha nikatishe sifa niwaingize watu maombi ili nipate chance ya kuomba, maana naona nazidiwa. Yaani kuna hali fulani imemwingia akiwa anazidiwa pale. Yaani vita imepigwa pale, katikati ya vita, vita imepigwa alafu anazidiwa. Yule mama akaanza kuongoza watu maombi, akakata sifa alafu akaunganisha watu maombi hapo hapo. Lakini wakati anaunganisha watu maombi, akazidiwa zaidi, wanaendelea kumpiga. Alipozidiwa zaidi, pale pale akaanza kupiga na magoti. Alafu kumbuka ni chini, akashuka chini ya jukwaa, alafu akapiga hapo chini kwenye vumbi magoti. Alafu alipoona nazidiwa, akaenda ili azunguke nyuma ya jukwaa, maana anaona vita inamzidi. Alafu watu wengine hakuna anayeelewa kwamba lile anga ni la vita kweli kweli. Sasa kuna wengine hapa sasa hivi wako hapa lakini hawajaelewa kwamba wao kwenye ukoo wao wameingia kwenye vita kweli kweli bila wao kujua. Haleluya. Sasa yule mama alipoona vile, akazunguka nyuma ya jukwaa lile wanalohubiria. Wakati anazunguka, mchungaji akaja akachukua maiki. Lakini mchungaji kidogo akastuka, akaona kama mama amezidiwa hivi. Mchungaji aliposimama, yule mama akarudi akazunguka nyuma kabisa, akaendelea kuomba. Alafu hakuna aliyemjali yule mama, kwa sababu muda ule watu wamepiga sifa wanaomba. Akili za watu wengine wakajua mama amezama rohoni. Halo? Wakajua mama ameshazama rohoni, kwa hiyo amejazwa zaidi. Kumbe mama ni vita imekuwa kubwa. Kilichotokea pale, mchungaji alipomcheki mama kidogo, aliona huyu mama mbona yuko kama amezidiwa, kuna kitu, kuna hali haiendi sawa. Mchungaji na yeye aliposimama akasema, kuna watu wanashambulia mkutano huu, kwa hiyo hao watu kesho tutakula pilau. Akazidi kutangaza vita zaidi. Alafu kumbuka ni vyombo vya muziki vina sauti inaenda mbali. Alafu walioanzisha vile vita hawako mbali, siku zote anaye kupiga yuko jirani. Haleluya.
Hawa mjajua Yesu alisema adui wa mtu yuko ni mtu wa nyumbani mwake, maana ni mtu anayejua na ni mtu huyo, ndio maana anaona wivu, anapambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipoona vile, alipotangaza vile, akasema kesho tutakula pilau, labda huyu mtu aje ajisalimishe hapa. Maneno yale, wale maadui wakazidisha mashambulizi. Sasa mchungaji anakabidhi maiki kwa kiongozi wa ule mkutano wa ibada pale, anaenda kwa mama, anakuta mama kashakata moto, kashang'ata meno, kashakufa maana yake. Hello? Ninakwambia kitu ambacho kimetokea kwetu. Yule mama akawa amekufa katikati ya uwanja wa vita. Badala ya kula pilau kwa wale waliopiga, ikalazimisha twende tukale pilau kwa mama mchungaji. Na watu wakaenda wakaila kweli kweli. Lakini kapigwa mtu kwenye uwanja wa vita. Na mchungaji ametangaza. Kwa hiyo kutoka pale kale kamtaa, makanisa yote yaliyoko pale wakanywea, hakuna anayejaribu kufurukuta, hakuna anayetamka mbele za watu mambo makubwa, hakuna. Maana umepigwa mtu katikati ya uwanja wa vita. Hakuna kitu kibaya upigwe wakati unaongoza alafu utangaze alafu kwamba tunakula pilau kesho, kesho leo upigwe. Sasa wakati tumekaa tunazungumza, watu wakaniuliza, hivi mchungaji inakuwa kuwaje hiyo? Nikamwambia hiyo ni kawaida katikati ya uwanja wa vita. Kwa sababu yule mtu ametangaza kwamba tutakula pilau, akashindwa kujua adui tayari ameingiza silaha ziko ndani, vita iko tayari ndani. Alafu yeye anatangaza nje. Muda ule alihitajika aende, alipoona mama anazidiwa aseme jamani, tumestopisha mkutano kwa leo, tumepata dharura. Alafu timu ya vita iingie kutegua mabomu yaliyotegwa kwa yule mama, ambayo ni vita tayari imepigwa. Lakini yule mama tukampoteza. Sio kama kuna mtu ananisikia vizuri. Sasa nini maana ya vita? Vita inakuua. Ndio nimeanza somo hili. Vita inakuua. Alafu vita ina kifo. Kuna kuua na kuna kifo. Alafu vita ina huzuni. Na vita ina masononeko. Na vita inaweza ikakufanya mlemavu. Mchungaji mmoja akaenda akawa anaomba maombi ya vita. Alafu akaenda sokoni akakanyaga kokwa la embe. Alipokanyaga kokwa la embe, mguu huu hichi cha mbele hichi kikarudi huku, hichi kikarudi huku. Maana yake tayari katoka na ulemavu. Kwa hiyo kwenye uwanja wa vita kuna kutoka na ulemavu. Alafu hakuna kitu kibaya kama vita ya kushirikiana. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hebu acheni waje vijana wawili hapa. Wawili tu. Wanajeshi wawili waje hapa. Hawa wakiwa kwenye uwanja wa vita, hawa wakiwa wanashirikiana, vita inapigwa kaskazini, mashariki, kusini, magharibi. Kama hiyo vita inapigwa pande kuu nne, hawa wakishirikiana italazimisha wakae hivi, alafu na huyu akae hivi. Hivyo ndivyo maombi yenu ya siku 30 mmekaa hivi. Hello? Ingekuwa ni maombi ya mtu mmoja, nataka niwaambie hii. Ingekuwa ni maombi ya mtu mmoja, yangekuwa mepesi. Kwa sababu anajua, anaangalia kote kote, anazunguka na namna hii, ajue anatokea wapi. Lakini maombi ya kushirikiana, maana yake timu iko hivi, alafu kuna mwingine amekaa kwa huku, waje wengine wawili. Waje wengine wawili. Sogeni hivi kidogo. Niwaonyeshe ka kitu hapa. Hakuna kitu kibaya. Maombi ya kushirikiana, njoo, njoo. Njoo hapa. Wewe niangalie huku juu, alafu wewe angalia huko. Sasa maombi, kaa karibu na wenzako hivi kama hivyo walivyoelekeana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ya kushirikiana yanakuwa namna hii. Kwamba adui yenu akija huku, huyu ndio mwenye jukumu la kumzuia, na huyu akiacha hawa wanapigwa. Ni kweli si kweli? Hawa hawapigwi. Huyu ikiwa huyu ndiye mwenye jukumu la kuzuia adui anatoka huku, huyu asipofanya majukumu yake, hawa wanapigwa. Maana hawa wanamtegemea huyu awabackup, awasaidie. Kwa hiyo ikitokea tu huyu ameluzi, hakuna maombi mabaya kama ya kushare. Ni heri uingie maombi mwenyewe kuliko kuingia na watu alafu asiingie maombi. Haleluya.
Mimi sijui kama wote mliingia maombi, mimi sijui. Leo sijajua na sijasema niulize na sihitaji kujua. Kazi yangu ni kuwafundisha. Mkikaa maombi ya mapatano, what is the meaning of maombi ya mapatano? Nini maana ya maombi ya mapatano? Ni maombi ambayo yako kwenye system moja. Ambapo Bwana tunaingia maombi ya mapatano. Weka elekea huku piga, weka elekea huku piga, weka elekea huku piga, weka elekea huku piga. Ina maana wewe ukishindwa umetulostisha vita. Umesababisha tushinde vita. Haleluya. Sasa hivi maombi ambayo kanisa lolote linaweka ya pamoja, mnawekaga yakiwa hivi. Nataka muone mtazamo wenu mlivyokuwa mmeweka. Maombi yenu mmeweka hivi. Si mnaona kanisa? Si mnaona hawa watu walivyokaa? Hivi ndivyo mlivyoweka maombi yenu. Akija huku huyu asipochukua jukumu lake, hawa wote wanapigwa. Wote wanaobaki huku watatu wanapigwa. Ndivyo ilivyo. Sasa tu kaunti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa hiyo nataka niwaambie hivi, mkiwa kwenye maombi ya mapatano siku zote, kanisa au timu yoyote ya maombi au praise team au kikundi chochote cha kanisani, wa mama wa baba nini, wakiingia maombi ya mapatano, wasipofanya kwa pamoja, fahamu haya maombi hayataperform. Maana hayataenda kama ilivyokusudiwa, maana kuna mahali patakuwa na weak point. Na siku zote fahamu hii, siku zote adui anaangalia sehemu dhaifu ndiye anapiga. Yaani siku zote hata ni wewe kwenye maisha yako, angalia kabla hujaokoka, sehemu dhaifu ambayo ilikuwa inasababisha utende dhambi ni ipi? Maana hiyo hiyo ndio adui atapiga pale. Mtume Paulo anazungumza, anasema waangalieni wanaocheza Olimpiki. Inaonyesha Mtume Paulo alikuwa anapendaga ubondia sana. Anasema angalieni wanaopigana ngumi, waangalieni hawa watu kwa umakini. Hapo anasema hawa watu wanaangalia sehemu dhaifu. Ukiona wapiga ngumi wanapigana, anaangalia jana nilimpiga hapa nikasikia amesikia kama maumivu. Kwa hiyo siku zote atarudisha pale. Yaani atakutishia tishia atapiga hapa. Atakutishia tishia atapiga hapa. Halo? Akijua mama sehemu yake ni sehemu tu ya kugombana kidogo, anapata na hasira, jamaa atatumia hiyo hiyo kuipiga hiyo ndoa. Akijua kuna kijana haeleweki ni kwenye familia yako, ndiye atamtumia huyo. Yaani anaangalia sehemu iliyo na weak point, sehemu dhaifu, ndio anadunda pale pale. Anadunda pale pale mpaka hakikisha amekulostisha. Amekushusha chini. Sio kama kuna watu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jana tuliishia silaha moja inayosema fly scroll, ambayo ni gombo la chuo. Inawezekana kuna mtu aliomba na akaona kitu fulani, gombo la chuo. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia ile silaha ya gombo la chuo kwamba ni silaha ya namna gani. Tukaangalia ya kwamba ni silaha ambayo mtu aliyepoteza, na flying scroll inatumwa kwa mtu aliyepoteza. Kuna mara nyingi watoto wanapoteza vitu, wanapoteza vile material, wanapoteza vitu fulani. Kwa hiyo hiyo ndio silaha inayotumwa kwa mtu aliyepoteza. Ni silaha ya kuleta restoration, urejesho wa kitu kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Na tulienda kwenye proof ya maandiko, tukaangalia kwenye neno la Bwana kabisa. Na leo tutaendelea na silaha moja inayosema mionzi, milonzi, mlonzi wa Bwana. Mlonzi wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna silaha moja kwa Kiingereza wanaita the hiss of the Lord, ambayo ni mlonzi wa Bwana. Linapofanya ni moja kati ya silaha za kiroho. Ukiona kanisa ambalo praise team wakipiga sifa wanashangilia vigelegele, alafu wanapiga ni moja ya silaha za kiroho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni silaha hatari sana. Ni silaha ambayo inaruhusu malaika wa emergency waje kufanya kazi. Ni silaha ambayo inatumiwa na mtu aliyebanwa, ambapo anashindwa hata kupumua vizuri. Akiweza tu katika roho, majeshi ya mbinguni yanashuka kwa ghafla. Ni silaha ambayo mtu aliyezidiwa kuomba anaitumia, haelewi aombe nini, lakini anahitaji msaada. Ndiye anasimama wakati wengine wanasifu, yeye anapiga nini? Anashangilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni silaha ambayo inatumika ambapo majeshi ya mbinguni yakipigiwa namna hiyo, Yanashuka, maana anajua kuna mtu anahitaji msaada ghafla. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umebanwa, umezidiwa, unashindwa hata kuomba, ukipiga huo mlonzi, mbingu zinasikia na majeshi yanashuka kwa ghafla. Leo hii ukienda kwenye kambi ya jeshi alafu upige ile filimbi yao, hakuna wanajeshi wanatoka. Yaani hata kama wamevaa buta watatoka. Jamani, simuwaulize tu kwenye makambi yao. Kama Mungu hajawaletea bado wanajeshi hapa, polisi hapa, waulizeni kwenye makambi yao, watawaambia. Hata leo hii kuna filimbi ukipiga nyumbani kwako, polisi wanatoka. Ni kweli si kweli? Kwani siku hizi unapiga uwi wanatoka? Polisi wanakuambia kila mtu awe na filimbi nyumbani mwake. Wanajua. Wacha niwaambie watu wa Mungu, majeshi ya duniani, walioseti majeshi ya duniani waliiga majeshi ya mbinguni. Majeshi ya mbinguni yalivyo, Biblia inasema hata Mungu akaamua kumuumba mtu sawa sawa na mfano wake, ili atengeneze ufalme mwingine chini duniani mdogo unaofanana na ule wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 5:26. Twende kwenye maandiko kabisa. Isaya 5:26. Ni moja hii ya silaha ya mtu ambaye anaugua sana, anaona anashindwa hata kuomba. Akipiga tu namna hiyo, utashangaa nguvu za Bwana zinamshukia tu. Na hiyo inapendeza, hata sifa zikipigwa pawe na watu wana mavuvuzela wanapuliza namna hiyo wakati watu wanapiga sifa. Na sio sifa tu, hata unapoabudu alafu watu wanapiga namna hiyo, utashangaa uwepo wa Mungu utakapokaa kwa wingi zaidi. Isaya 5:26.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Isaya 5:26 nayo inasema, naye atakwea bendera,
Amen. Amen. Naye atatweka bendera. Bendera si mnafahamu inawakilisha nini? Naye atatweka bendera, maana yake ni ushindi.
naye atatweka bendera mataifa toka mbali,
Mataifa toka mbali, yaani ataleta watu kutoka mbali.
naye atawapigia miunzi tokea mwisho wa nchi.
Ndio hiyo. Naye atawapigia mionzi, ndio hii inapiga. Naye atawapigia mionzi tokea miisho ya nchi. Maanake wanapigiwa huko kwenye nchi za mbinguni huko. Wacha nikwambie, malaika walioko mbinguni, kuna sayari zingine malaika wapo huko. Malaika wa Bwana, majeshi yako mengi, sio yale tu unayofikiri fikiri. Yako majeshi mengi. Kama Tanzania unaona na majeshi mengi, kama Umoja wa Mataifa na majeshi, vivyo Mungu ana majeshi zaidi ya hayo, ya haya mnayoyasikia sikia kwenye Biblia. Ni mpaka usome vizuri mpaka ndani ndipo utayaona majeshi yote ya Bwana. Utasema, oh, kumbe tuna majeshi mengi kiasi hiki. Lazima naye atapiga mluzi. Yaani akipiga ule mluzi, wanakuja tu majeshi.
Na tazama, watakuja mbio upesi sana.
Unasikia anasema wakati unapiga huo mluzi, anasema majeshi ya Bwana yatakuja mbio tena upesi sana. Si kama kuna mtu amenielewa hapo. Nilifikiria hata mngemshangilia Bwana. Anasema hebu rudia kwa kipengele kidogo hapo hapo uliposoma sasa hivi.
Tazama, watakuja mbio upesi sana.
Tazama, wakati ukiwa na shida watakuja mbio wakati umepiga mluzi. Misingi ya ajabu imefichwa kwenye Biblia. Anasema watakuja upesi sana.
Miongoni mwao hakuna achokae wala
Alafu haya majeshi yanayokuja miongoni mwao hakuna anayechoka. Hayo majeshi yanakuja kukusaidia, maana ni ya emergency kama unaona ambulance.
kukwaa.
Wala hakuna anayejikwaa, maana wamejipanga vizuri. Ukipiga tu ule mlozi.
Hakuna asinziaye wala kulala usingizi.
Hakuna asinziaye. Sasa hilo jeshi ukipiga mluzi, hata kama wako mbali hawalalagi, hao ni emergency. Kwani jamani, si kuna vitengo vya hospitalini vya emergency? Kuna mapaka zimamoto, si kuna nini? Kuna emergency ziko mpaka TANESCO emergency zipo. Kwa hiyo wale watu wanatakiwa walale jamani. Jamani, tuongeeni uhalisia wote mbinguni Mungu alivyotutengenezea. Mungu ana kikosi cha emergency kwa ajili. Nikwambie jamani, watu wa Mungu sikieni. Shetani amekopia kabisa. Dunia hii waliotengeneza majeshi, hawa viongozi wa serikali walikopi kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana na wao wakaweka emergency. Sio wao waliobuni, maana wao sio waumbaji. Niliwaambia jana, muumbaji Shida zikatengenezewa majeshi ya emergency. Ndivyo hivyo, hawezi Mungu akatengeneza emergency duniani alafu na yeye mbinguni asiwe na majeshi ya emergency. Nataka muelewe hiyo. Anasema hao wanakuja mbio sana, alafu hawana hata usingizi, hawatalala kama ambavyo unasikia hata saa zingine magari ya zimamoto sio hayana mafuta sio. Wao hamna hiyo. Anasema wao hawatalala usingizi wala hawapeshipeshi, hawana hawasinzisinzi. Ni jeshi kwa ajili ya mtu aliyezidiwa. Amen. Hello. Yaani mtu aliyefika mwisho amebanwa kwenye 18 za kibwengo, akibana na meno ka kibwengo kamembana, unajua amelala sasa, wewe tu utaona katakapotoka mbio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana wacha nikwambie, vile vya jamaa vina akili, vinakubana hata huwezi kuongea wala kuomba. Unashika unahangaika tu. Unajua kwa nini kanabana vile? Kanatamani kakuue ila kana vidole vinne. Kwa hiyo hakawezi kukushika hivi. Kwa hiyo kanakushika hivi. Ndio maana unahangaika namna hii. Maana kanataka kakunyonge lakini hakana mikono yote, kana vidole vichache. Ndio maana kanaishia kwa kibwengo kufanya tu hivi. Yaani unahangaika tu, kanatamani kakuue kanywe damu. Lakini kafanyeje, hakana uwezo. Sasa ukibana namna hiyo tu katatoka mbio. Hebu endelea.
Wala mishipi wa viuno vyao hautalegea,
Anasema hicho kikosi inafundisha kuhusiana na kikosi cha dharura cha mbinguni. Hebu mwambie mwenzako kikosi cha dharura cha mbinguni. Anasema mpaka mishipi yao hailegei. Yaani wao wamefunga, wamejikaza viuno vyao. Mishipi yao hailegei maana wanajua saa yote wanahitajika. Ehe.
wala ukanda wa viatu vyao hautakatika.
Anasema hata viatu vyao haukatiki. Haukatiki. Yaani viko special. Ehe.
Mishale yao ni mikali,
Unasikia sasa? Anasema hao jamaa hawa emergency, mishale yao ni mikali. Mishale yao ni mikali maana wao wanaenda kwa mtu aliyezidiwa. Kwa hiyo mishale yao ni mikali, ndio maana ukifanya tu namna hiyo, aliyekukamata na kuacha hata kama unaumwa. Nataka nikwambie, ukiumwa wewe njoo kanisani hapa, wenzako wakipiga sifa, wewe piga, endelea tu, utashangaa ka ugonjwa kanatoweka kenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe.
na pidi zao zote zimepindika.
Mishale yao ni mikali na pinde zao zote zimepindika, maana zimekaa fresh. Ehe.
Kwato za farasi zao zitahesabika kama gumegume,
Yaani, alafu wana magari yao ya vita. Nilikwambia hivi, farasi wanawakilisha vita. Ya kwao ni kama gumegume. Gumegume ni nini? Ni yale mawe magumu, magumu ambayo ukipiga nyundo hayapasuki. Yale magumu haswa haswa ndio yanaitwa gumegume. Kwa hiyo kwato za magari yao ambao ni farasi zao ni kama gumegume. Unajua majeshi ya mbinguni wana magari na magari yao ni farasi. Na hata Ufunuo anazungumza anasema, nikaona kiti cheupe, nikamwona farasi mweupe, na yeye aliyepanda jina lake ni mwaminifu na wa kweli, naye kwa hukumu aenda kufanya vita, ambaye huyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo na yeye ana farasi wake, ndio gari lake la kivita. Kwa hiyo majeshi ya mbinguni yanasema, nikaona na mafarasi mengi na majeshi ya mbinguni yakifuatana na yeye. Maana yake majeshi ya mbinguni nao wana farasi. Kwa hiyo hapa anazungumzia kikosi cha emergency, alafu na magari yao ya kivita wanaweza kukusaidia. Anasema magari yao ya kivita, farasi zao huko chini ni kama gumegume, maana yake haziumii hata zikanyaga mawe, ni ngumu. Ehe.
na gurudumu zao kama kisulisuli.
Ehe.
Ngurumo yao itakuwa kama ya simba,
Anasema wanapokuja, unajua kwa nini kilichokushika lazima kikuachie ukipiga hiyo? Maana wanapokuja wale wa emergency wana ngurumo kama za simba. Yaani kama za simba. Kwa hiyo adui aliyekukamata akisikia tu anajua hiyo anayekuja ni hatari, anachomoka. Anasema ngurumo zao ni kama za simba. Ehe.
watanguruma kama wanasimba, naam watanguruma
Watanguruma kama wana simba, naam watanguruma.
na kukamata mateka.
Anasema nao wakinguruma kama wana simba, wanakamata mateka. Maanake wanakamata wale waliokukamata, wale waliokutesa wanawakamata, na wanakuja kwa kishindo na wako strong. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wenzako saa zingine wanapiga sifa, hali ya maisha yako unaijua, changamoto unayopitia mwenyewe unaijua, mwingine hajui.
Shida yako, mwingine hawezi akawaza shida yako. Hata kama ni mgonjwa, mwenzio asikie maumivu, wewe ndio unasikia maumivu. Mwenzako anapiga sifa, wewe ndio unasikia maumivu tumboni, wewe ndio unasikia maumivu ya mbavu, wewe ndio unajua hali yako. Mwenzako anapiga sifa, wewe piga tu. Tena achana na mtu, usiangalie mtu. Wacha nikwambie, tatizo la Wakristo kwenye ibada wanaangaliana, hawamwangalii Bwana. Narudia tena, tatizo la Wakristo kwenye ibada wanaangaliana, haangalii changamoto alizonazo yeye na Bwana ili azifesi kwa Bwana, ila anasema nikifanya wengine hawafanyi watanionaje? Wewe wenzako wakati wanapiga sifa, wewe shangilia tu pia. Wewe kama unasikia ruka ruka kabisa, utashangaa wanakuacha pa, unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Isaya 7:18. Isaya 7:18.
Isaya 7:18, neno la Bwana linasema, tena itakuwa katika siku hiyo,
Tena itakuwa katika siku hiyo
Bwana atapiga kelele
Bwana atapiga kelele.
inzi aliye katika pande za mwisho za mito ya Misri,
Sasa Biblia ya Kiingereza inasema Bwana ataamuru mtu apige his, maana yake apige mlozi ule ambao tumeuona kwenye Isaya ya kwanza tuliosoma. Anasema Bwana ataamuru mpaka hata nzi walio mwisho wa nje ya nchi, wa mbali huko, ataamuru mpaka nzi. Mungu ana vitu vingi vya kutumia. Ni sisi hatujajielewa tukiingia kwenye maombi. Ataamuru hata nzi.
na nyuki aliye katika nchi ya Ashuru.
Na nyuki hata aliye mpaka huko kwenye manchi ya Ashuru ataamuru. Maana ataamuru viumbe hatari. Nyuki ni kiumbe hatari, na nzi siku zote ni kitu kibaya kibaya kisichopendwa. Kwa hiyo atatumia mpaka hao kwa ajili ya kuokoa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, ni ya nyumbani kwako au ni ya kanisani au ni ya siku 30 au hata ni ya kwako nyumbani. Wakati mwingine ukiomba mbona hili haliwezekani, alafu hili linahitaji haraka. Amuru malaika wa emergency waje kwa ajili yako. Na hao malaika wa emergency wanaamriwa kwa mtu anayepiga mluzi peke yake ndio wanafanya kazi. Hamjawahi kuona kuna makanisa wakianza na wengine wanapiga miluzi, mpaka wengine wanapiga na mavuvuzela, wengine wanapiga mpaka filimbi. Kwa nini wachezaji kwenye mipira wakipigiwa filimbi unafikiri wanajisikiaje? Watu wakipiga wakishangilia kwa ajili ya wachezaji wanajisikiaje? Wanajisikia vizuri na ushindi unapatikana kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo tukivifanya tutaenda mbali kiroho na Mungu atajitukuza na majeshi ya dharura yanashuka. Wewe ukibana tu usiku umezidiwa, piga mluzi katika roho, piga mluzi kwa kumaanisha, hata kupiga tu baba, piga kutoka ndani ya roho yako kwamba hapa napiga jeshi la mbinguni lije la dharura. Sasa hiyo litafika pale. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine. Pointi nyingine. Pointi nyingine. Wawindaji, hunter and fisher of the Lord. Wawindaji na wavuvi wa Bwana. Wawindaji na wavuvi wa Bwana. Wawindaji na wavuvi wa Bwana. Yeremia 16:16. Ni kikosi kingine hicho cha wawindaji na wavuvi wa Bwana. Haleluya. Katika ulimwengu huu tunaoishi kuna falme aina kuu tatu. Kuna falme, shetani amepanga falme zake kwa mazingira ya matatu makubwa. Halo. Shetani amepanga na kufundisha mbinu za kivita, ni siku 30 za maombi. Kwa hiyo nakufundisha nini uombe ili ujue namna ya kupambana. Shetani amepanga makundi matatu. Amepanga kundi la kwanza linalotawala maji. Amepanga kundi la pili linalotawala nchi kavu na mabondeni, mapangoni, wapi huko porini. Ambapo ile kundi la linalotawala huko ni gorila. Kwa kilugha ile ya kawaida ni gorila. Maana yake askari wa nchi kavu watembea kwa miguu, askari wa nchi kavu. Alafu amepanga kikosi kingine ambacho ni kikosi cha anga, ambapo kwa Kiingereza kikosi cha anga ni Astral Power Kingdom. Na hicho kikosi cha anga cha ufalme wa shetani aliopanga ndio ule ufalme ambao na Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Danieli. Danieli alipokuwepo mazingira yale ya Babilonia, ambapo ni Umedi na Uajemi, baada ya Babeli kupigwa na Umedi na Uajemi, Nebukadneza mwanaye Belshaza Pigwa na Umedi na Uajemi, Umedi na Uajemi katawala. Wakati huo Umedi na Uajemi inatawala duniani, alafu katika ulimwengu wa roho kuna Umedi mwingine na Uajemi. Halo? Yaani ufalme uliopangilika, huu mtaa hapa huu una mwenyekiti wa mtaa, si kweli? Sasa kama una mwenyekiti wa mtaa, kuna mwenyekiti wa mtaa wa kiroho. Huyu ndiye hatari kuliko huyu mnayemuona. Huyu amewekwa na serikali, lakini kuna mwingine wa kiroho ambao huyo sasa shetani ndiye anawekaga mwenyewe kiroho. Halo? Sasa wakati ufalme wa anga unatawala, Danieli alipoingia maombi yake ya siku 21, majibu wakati alipoanza maombi, majibu yake yalishushwa. Lakini pakatokea ufalme wa anga wa Umedi na Uajemi ambao unaitwa Astral Power Kingdom. Ule ufalme wa anga ambao unadili na kukamata anga za watu za maombi. Ule ufalme ukazuia maombi ya Danieli. Na ule ufalme ulikuwa na majeshi ambayo Gabrieli, malaika Gabrieli, pamoja na kwamba ni malaika ametoka mbinguni, hakuweza kupambana na ule ufalme. Wacha nikwambie, majeshi ya mbinguni kuna mengine yenye nguvu, kuna mengine ambayo hayana nguvu sana. Inategemea ni majeshi gani unayatuma. Haleluya. Ndio maana tunajifunza majeshi mengine makubwa zaidi, tunaenda viwango vya kujifunza majeshi makubwa zaidi. Ndio maana Gabrieli aliposhuka na majibu akazuiliwa. Alipozuiliwa siku ya kwanza, Gabrieli akaendelea kupambana. Waliomzuia sio wakuu wa kwenye maji, sio wakuu wa nchi kavu, ni wakuu wa anga, ambao hao wakuu wa anga wanaitwa Astral Power Kingdom. Ufalme wa angani ndio ulimzuilia maombi yake. Majibu yanashushwa yakazuiliwa pale. Danieli angepunguza maombi akaacha njiani, yule jamaa angerudi zake tu. Lakini alipokuwa anaendelea na maombi, maombi ya Danieli anaomba yanapenda mpaka mbinguni. Mbinguni wamekaa namna hii na wazee 24 na wenye uhai wanne wanaona, mbona maombi ya Danieli bado yanaendelea kuja? Mbona Gabrieli tulishamtuma? Wanauliza Gabrieli yuko wapi? Amesharudi na hajarudi. Anaambiwa Mikaeli, nenda kamwangalie Gabrieli yuko wapi, amezuiliwa wapi? Anashuka kwenye anga ya katikati, anakuta wakuu wa Wajemi wamemzuia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima ufahamu silaha za kupambana na hawa wakuu wa anga ni tofauti na silaha za kupambana na ulimwengu huu wa chini, ulimwengu huu wa watembea kwa miguu, gorela, ambao ni wanajeshi wa nchi kavu. Ni jeshi lingine hilo, liko misituni wapi huko. Umewahi kupita kwenye msitu ukaona unasikia kama kajoto fulani? Unapita kwenye mti tu fulani unasikia kama kajoto. Fahamu mahali hapo kuna kaufalme kako hapo. Maana hao ni wa nchi kavu, watembea kwa miguu. Nani ananielewa vizuri? Sasa ule ufalme uliomzuia Danieli, huo tunaachana nao, tutaona baadaye silaha gani ya kutumia. Sasa tuangalie ufalme huu ambao ni wa nchi kavu, ambao kazi ya huu ufalme wa nchi kavu, falme zote tatu zinatofautiana, ila kiongozi wao ni mmoja. Ufalme huu wa nchi kavu, kazi yao kubwa, kazi ya ufalme wa nchi kavu, kazi yao ni kupanda, kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yao ni kupanda. Wanapanda nini? Ndio wanaopanda magonjwa, ndio wanaopanda uharibifu. Hao kazi yao ni kupanda, kupanda mafibroid, mauvimbe tumboni, manini. Hiyo ni kazi ya ufalme wa nchi kavu. Kazi yao ni kupanda. Kazi yao wako msituni, mapepo ya leo yanazurura mateja mateja, mapepo mateja mateja ambayo yanazurura zurura huko mtaani. Hao mapepo kazi yao ni kupanda. Mission yao hao ni gorila. Hao wana silaha yao ya kupigwa, ya kutumia kupiga. Ukienda leo hii kambini, kambi zetu za Tanzania, kuna jeshi la kwenye maji, kuna jeshi la nchi kavu, alafu kuna jeshi la anga. Na silaha za jeshi la anga ni tofauti na silaha za nchi kavu. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa vivyo hivyo silaha za rohoni ziko hivyo tofauti. Sasa silaha ya nchi kavu inaitwa jeshi moja la rohoni ambalo linaitwa wawindaji, wawindaji. Nisomee Isaya, Yeremia, hiyo tuliyosema tusome. Isaya, Yeremia 16:16. Wawindaji. Wawindaji, maana nataka tuingie kutuma wawindaji hapa. Wakadili na watu wanaotuwinda huko kiroho. Wale gorela, vile vipepo vimateja mateja vinaofuatilia viuchumi nini, tunataka tuvitumie kwa wawindaji saa hii. Huu ni usiku wa kutuma wawindaji wa Bwana wakawinde huko, wakafanye windo, wakawinde huko. Haleluya. Yeremia 16:16.
Yeremia 16:16.
Nayo inasema,
Nayo inazungumza
ili kufanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza na cha kuzomewa daima, kila mtu apitaye karibu nayo atashangaa.
Yeremia 16:16. Yeremia 16:16.
Okay. Tazama, asema Bwana,
Tazama, asema Bwana,
nitatuma watu kuwaita wavuvi wengi.
Pazuri. Anasema.